Habari za muda huu mtazamaji na msikilizaji wetu. Kama ilivyo kazi yetu ni kukuletea wewe kila linalotufikia ili na wewe uweze kulifahamu. Basi nikukumbushe pia kusubscribe. Mara kadhaa tumekuwa tukikuletea video clip za unabii anaotoa bwana huyu anayejulikana kama mchungaji na nabii Komando Mashimo, ambapo mara nyingi huwa anaongelea mambo mbalimbali ya kijamii na hata mengine makubwa ya kiserikali. Leo Jumapili ya Februari 23 imetufikia tena video clip ya mchungaji huyu akitoa yale aliyoyaita yeye unabii juu ya kufukuzwa kwa Mtume Boniface Mwamposa pale anapofanyia ibada katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Kawe kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Sisi tukasema tukuletee na wewe mtu wetu ili utoe maoni na komenti yako. Hapa tunamwongelea Mtume Boniface Mwamposa ambaye watu 20 hapo nyuma walipoteza maisha kwenye kongamano lake la kukanyaga mafuta kule mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Tumsikilize hapa.
Hii namba ya simu mfikishieni mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa. Hii namba yangu ya simu mfikishieni mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa 0655223799 au kio hapo. Mungu amenipa maono ya njama zinazofanywa na baadhi ya viongozi wa dini ili kuhakikisha mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa unaondoka kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, Mungu amenionyesha baadhi ya viongozi wa dini wamepanga mipango ili kuhakikisha unaondoka kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Mungu ninayemtumikia amenifunulia unabii huu. Kwa hiyo viongozi wa dini baadhi yao wa Kikristo wamepanga mipango kuilazimisha serikali kuiaminisha uongo wao ili uondolewe kwenye viwanja vya Kawe. Sababu kubwa ni hii: watu wamehama makanisani mwao, makanisani kwao, wamekuja hapo hapo viwanja vya Kawe kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze, na watu wanafunguliwa na watu wanaponywa kwa namna unavyohudumia na kuombea, na Yesu wako anadhibitika na watu wanaponywa. Kitendo hicho cha miujiza ya kweli kinawauma viongozi wa dini. Baadhi ya viongozi wa dini ya Kristo, wakiwepo baadhi ya mitume, baadhi ya manabii, baadhi ya maaskofu na wachungaji, wamefanya mipango hiyo. Sasa wanafanya kila njia kutengeneza uongo ili serikali iamini ufukuzwe kwenye viwanja vya Kawe. Unabii ni wa kweli. Mungu akubariki.
Baada ya unabii aliotoa usiku wa kuamkia Jumapili, Jumapili yenyewe mchungaji huyu alionekana kwenye viwanja vya stendi ya mabasi ya Mbezi Mwisho akifanya maombi na pia akirudia unabii ule wa Mwamposa kufukuzwa katika eneo la Kawe, huku akiwatangazia watu kabisa.
Tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa. Bado ninaona kuna vita vingi mbele yake, na vita vyake haviletwi na shetani wala wachawi, vinaletwa na baadhi ya viongozi wa dini, wakiwepo baadhi ya mitume, baadhi ya manabii na baadhi ya maaskofu na wachungaji. Hao ndio maadui wakubwa waliompiga vita Mtume Mwamposa, na nimeona wanaendelea kufanya mipango ya kuishinikiza serikali ili waweze kumfukuza na kumuondoa kwenye viwanja vya Kawe. Huu unabii wa kweli, nami nawaambia ukweli, huu mwezi wa pili mambo mengi mtaona. Anapigwa vita na baadhi ya viongozi wa dini, wakiwepo mitume, manabii, maaskofu, wachungaji. Ndio watu ambao wanampiga vita Apostle Mwamposa. Narudia tena, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Mungu amekuwa akinitumia akinionyesha mambo mbalimbali usiku na mchana, nami ninayasema sawasawa na jinsi Mungu anavyonifunulia. Kwa hiyo tuendelee kumwombea ili vita hivi ashinde. Ndio maana nimeandaa wimbo. Wimbo huu umebeba unabii huu unaozungumza. Haleluya!
Kwa hiyo popote hata Mwamposa kama ananiangalia kwa aliko, ajue kwamba kuna vita vinafanywa, vinaandaliwa kwa ajili ya kuondolewa katika viwanja vya Kawe. Kwa ajili ya kwa hiyo popote ama unanitazama mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, kuna vita vinafanyika vya wewe kuondolewa kwenye viwanja vya Kawe. Kwa ni baadhi ya viongozi wa dini, wako mitume, wako manabii, wako wachungaji na maaskofu, wamepanga mipango hiyo kuishawishi serikali ili onekane kwamba wewe una makosa pale uwanjani uondolewe. Kwa hiyo hii iandike, mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, na huu ndio ukweli wa unabii wangu. Haleluya! Kwa hiyo tuendelee kumwombea, tumeziona kazi zake. Yaani hizi vita si kwa sababu eti ni nini, anapiga vita kwa sababu watu wengi wameendelea kufunguliwa kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Kwa watu wengi wanaoma makanisa, wanakimbia makanisa mengine, wanakimbilia pale Kawe ili Mungu aweze kuwagusa, na ni kweli wamefunguliwa, wameponywa. Hasa makanisa yanazidi kuwa meupe. Ndio maana sasa wameweka mipango hiyo, makanisa yanazidi kuwa meupe, na kwa sababu hiyo sasa wameamua kufanya mipango ya kumwondoa pale. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na Injili.
Mtazamaji wangu, hili ndio lilotokea Jumapili hii ya leo, na mimi nikasema nikuletee wewe ili unipe maoni yako kuhusu swala hili. Wewe una lipi la kusema juu ya mchungaji huyu Mashimo? Kwani mara nyingi amekuwa akiongea mambo mbalimbali na amekuwa akiongelewa sana na watu hivi sasa. Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.